Tumepata fursa nyingine ya kuja kutembelea mradi wetu huu wa ujenzi wa reli ya kiwango cha Standard Gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Sasa hivi ni kama saa 3:15 usiku na mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba reli hii inamalizika kwa wakati kama tulivyokubaliana. Kawaida kazi zinaanza mchana, zinaendelea usiku, yaani ni masaa 24 kila siku, siku 7 kwa wiki kazi inaendelea hapa. Hakuna kusimama kazi. Tunahakikisha kwamba wataalamu wote na watendaji wote wako hapa wakati wote kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika asubuhi na mchana. Kama mnavyojua, ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ina urefu wa kilomita 300. Hizi ni kati ya zile pamoja na zile kilomita za kupishana, ambao gharama yake ujenzi huu utagharimu takriban dola za Kimarekani bilioni 1.212 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.8. Na ujenzi huu tunategemea kama utakwenda spidi hivi hivi tunavyokwenda nao, tunategemea utamalizika ufikapo mwisho wa mwaka 2019. Kazi ya ujenzi wa reli hii itakuwa imekamilika. Na kama tunavyojua, wiki tatu zilizopita tulifunga mkataba mwingine kutoka Morogoro mpaka Makutupora yenye urefu wa kilomita 422 pamoja na zile maeneo ya kupishana. Na pale tena gharama ya ujenzi ule pale utachukua takriban trilioni kama sikosei kama 3 hivi nukta sita. Jumla mradi huu wote wenye urefu wa kilomita karibuni 722 kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora ukijumlisha na zile kilomita za kupishana utagharimu takriban trilioni 7.22. Tunategemea mradi huu umalizike kabla ya mwisho wa mwaka 2019. Treni hii tutakayojenga hapa ama treni itakayopita kwenye njia hii itakuwa ni treni ya kisasa yenye uwezo wa kukimbia kilomita 160 kwa saa. Hiyo ina maana gani? Kama unatoka Dar es Salaam saa 2 asubuhi, ikifika saa 4:30 wewe tayari umefika Dodoma. Ukitoka Dar es Salaam asubuhi, kama treni itakamilika mpaka Mwanza itachukua masaa 8. Ukitoka saa 12 Dar es Salaam utafika Mwanza saa 8 mchana. Tunaamini mara itapomalizika treni hii ya kisasa ambayo tunaandika historia, italeta maendeleo makubwa, itabadilisha maisha ya Watanzania, hasa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla. Kwa kweli ujio wa treni huu utafungua sana sana mambo ya viwanda, sababu mfanyabiashara ama mtu mwenye kiwanda chake Mwanza anaweza kuleta biashara yake au mazao yake Dar es Salaam kwa muda mfupi sana, masaa 8, masaa 9, biashara hiyo ama mazao hayo yatatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Kwa vile mimi nachukua fursa hii kwanza kuwaomba wenzetu wa RAHACO wasimamie mradi huu usiku wote, usiku na mchana, wahakikishe kwamba wakati wote wanakuwa kwenye site, kwa sababu sasa hivi ni wakati mwafaka sana kuhakikisha kwamba kazi mzuri inafanyika. Tukishindwa kusimamia sasa hivi katika wakati huu financial, yani initial stage, itakuja kuwa tabu sana, kwa sababu sasa hivi tunajenga base, na kama unajenga nyumba ule msingi ndio muhimu, na huu ndio msingi sasa hivi wa reli hii. Kama tutajenga foundation mzuri au base mzuri ama msingi mzuri, treni hii au njia hii ya reli itadumu kwa muda mrefu. Kwa vile naomba sana watu wa RAHACO, TRL lazima wawepo hapa saa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Pia nachukua fursa hii, mkandarasi lazima afanye kazi mzuri. Kama tunavyotoka tumeona na vifaa vingi na watu wengi, tunaamini kwa kasi hii na uwezo huu alionao atafanya kazi mzuri, lakini sisi kama wajibu wetu lazima tumsimamie vizuri, lazima consultant amsimamie mkandarasi huyu vizuri. Kama akishindwa kutekeleza, tutamfukuza, atakwenda kufanya kazi nyingine, lakini kwa ninavyomuona kwenye uso wake naamini atafanya kazi ambayo kwa viwango ambavyo tumekubaliana. This is my message, my friend.
Yes.
First of all, I want to thank you very much for very hard.
You're welcome, sir.
I know you're working very hard. You are doing very good job, but you need to work according to the specification which we have agreed in our contract.
Thank you very much. Yes.
If I look to your face, I have no doubt about that.
No doubt on.
You're going to do a perfect job.
No doubt on that.
I trust you.
Thank you very much.
So please do the work according to the specification.
No doubt at all.
If you are not going to do according to our specification, we're going to say you bye-bye.
We do know that.
But I know you are not going to let down my president.
We do know that. No, no,
You are not going to let down the Tanzanian people.
no.
This is your job. I know you are going to do 100% perfect.
Be sure, sir. Yes.
All the best.
What we say is hapa kazi tu. Backside you.
Hapa kazi tu, yeah. Yeah, as you say, hapa kazi tu. So we need to show practical that hapa kazi tu.
Yes. Yes.
Tunashukuru sana.
Thank you, sir. We are very glad to host you here. You're always welcome.
Yeah.
We'll do more and more. And we'll put this line on place on time. Don't worry.
Today I'm here around 9:15.
Yes, sir.
Next month I'll be here 6 o'clock in the morning.
You're welcome.
Eh?
You're welcome.
Sasa leo nimekuja hapa saa 3:15 usiku.
You're welcome, sir.
Mwezi unaokuja nitakuja hapa saa 11 asubuhi. I'll be here 6 o'clock, between 5 and 6.
No problem. No problem.
I want to see everybody.
No problem.
Everybody, I want to see that he be in the site.
Yes. We are on site 24 hours.
Thank you very much.
Thank you. You're welcome.